Uhali gani mwanafamilia wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mteru kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa unakumbuka kuhusiana na taarifa za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan mara baada ya kuweza kusikitika kifo ambacho alikuwa ameweza kumtokea moja kati ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Ali Kibao, ambaye aliuawa na watu wasiojulikana baada ya kutekwa katika basi la Tashi Lifu ambalo pia ni moja kati ya mabasi ambayo amefanya safari zake kutoka Dar es Salaam kuelekea kule Tanga. Wakati yeye akiwa ametoka Dar kuelekea kule Tanga, watu wenye silaha nzito waliweza kufika na kisha wakaweza kumbeba kwenye gari hilo na kumfunga pingu kisha kuondoka naye, licha ya mashuhuda wengi wakiwa wanaelezea kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimetokea na kusema kwamba huyu walijua kwamba ni mhalifu. Kwa hiyo jeshi la polisi lilikuwa limekuja kuchukua watu wake ambao ni mhalifu. Mara kwanza kulikuwa kumetoka taarifa ambazo zinasema kwamba tumekuja kumchukua mhalifu wetu. Sasa hii pia iliweza kupelekea kuona ni kwa namna gani basi hizi taarifa ambazo zimekuwa zikionyesha kuhusiana na hawa ambao wamekuwa wakihusika na haya matukio wanaenda vile ambavyo jeshi la polisi pia linahitaji kuweza kuona ni kwa namna gani. Sasa basi, kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X wa kwake Peter Madeleka, yeye ameandika hivi, amesema na nukuu hapa: Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, nakupongeza kwa kutoka hadharani kukemea kitendo cha kutekwa na kuuliwa ndugu Ali Mohamed Kibao. Pia ameelekeza vyombo husika vichunguze tukio hilo na kuchukua hatua haraka. Naamini tukio hilo litakuwa ni la mwisho kutokea tena. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Peter Madeleka mara baada ya kuonekana kwamba Rais Samia pia ameweza kuonyesha kwamba ameumizwa na tukio hili la moja kati ya viongozi wa Chadema kuuawa. Sasa nikusomee comment za wadau hapa. Mtu wa kwanza amesema chochote juu ya yule binti aliyebakwa ana kina nyundo. Mwingine anasema mlambe hata makofi mtu yoyote ambaye ataleta ushahidi wa kutosha. Mwingine anasema ametoa maneno yenye matumaini makubwa sana, angalau kwa neno hilo ametupunguzia hofu kidogo. Matumaini yetu matendo haya yatakoma na hayataendelea. Mwingine anasema kaka Peter, 2017 Septemba 7 Magufuli alitoa kauli kama hii baada ya Lissu kushambuliwa, nini kilifuata? Mwingine anasema hata Sabaya alichunguzwa na kufikishwa mahakamani, yuko wapi Sabaya sasa? Sio tu kujichunguza na kupelekea ripoti, lakini pia kusiwe na mzaha kama alivyofanywa kwa Sabaya wa kuonyesha wananchi eti tuone tu kuwa hatua inachukuliwa bila haki tu kutendeka, kusiwe na usanii kama ule. Mwingine anasema kwamba Peter, mpaka Mheshimiwa Rais ameamua kutoa kauli ya kulaani kitendo hichi cha mauaji kilichotokea hivi karibuni, hawa wenye dhamana ya kuhakikisha raia anakuwa salama wako kimya hao. Mwingine anasema la mwisho, wakati IGP Waziri Masauni bado wapo kazini, huyu mama hana cha kupongezwa. Peter, acha maneno ya kusifu. Mwingine anasema na wewe Peter Madeleka hongera kwa kupongeza pia. Mwingine anasema unampongeza nani sasa hapo? Mwingine anasema kitu ambacho kinakera hivi huyu mama sio wa kuamini, polisi sio wa kuamini. Hawa ni kitu kimoja, wanataka hili lipite kama maandamano ya Masai Ngorongoro, hakuna kitu wanafanya cha maana. Haya yote ni wao wameteka. Mtu mwingine anasema endeleeni na Madeleka, umelala kakaangu. Mwendawa zake aliandika haya haya aliposhambuliwa na Lissu kuwa sheria imechukua mkondo wake. Sasa kwa nini asijitokeze hadharani akaongea na Watanzania akatoa hotuba ya mikakati? Ni bubu, huoni ni shetani huyu kaka. Mwingine anasema huyu alisema ni drama mbele ya kandamnasi, hivyo siamini kauli yake ya leo. Ni bora tungeulinda uhai wake kuliko unafiki wa serikali kwa marehemu, na sijui pia hali za kinasoka. Mwingine anasema Magufuli naye alitwiti Lissu alivyopigwa risasi. Je, uchunguzi ulifika wapi? Je, lilikuwa ni tukio la mwisho? Mwingine anasema pumzike mzee wetu kwa kile ambacho kimetokea. Lakini mwingine anasema unampongeza, hupasi kumpongeza hata kwa bahati mbaya, ndugu wanampongeza kwa kipi? Mwingine anasema tuwe na subira wapendwa, Mungu yupo na anaona. Asante mama yetu kwa hatua zako katika taifa hili. Mwingine anasema vipi kama matukio ya utekaji na ubakaji mengine yanayofanana na haya kama yatakuwa ya kuendelea ndani ya taifa letu. Mwingine akasema kwamba hawa bila kuwaondoa utakuwa utani. Waziri, polisi mkuu, kamishina wa mafunzo, mkurugenzi wa criminal investigation, mkuu wa bunge aliyegombea kujadili mambo ya utekaji. Tunaweza kwa kuanza kwa kopa kutoka nje. Mwingine anasema wewe nawe huwa sikuelewi akili yako, huoni anayoendelea ni baraka zake. Mwingine anasema ni wazi kuwa mpaka sasa kuna matukio ambayo yamekwisha tokea na hakuna hatua yote ambayo imechukuliwa, huku ikiwepo na ushahidi wa kudhibitisha kuhusu wahusika wa matukio hayo. Mwingine anasema hata Magufuli aliagiza tukio la Lissu lichunguzwe, lakini hadi leo uchunguzi bado sio wa kuaminika huyu mama. Mwingine anasema Chadema waambie familia ya au iweze kuendelea. Mwingine anasema hata kwa Sativa alisema hivyo, hadi leo kimya, tusubiri afe wa CCM labda. Mwingine anasema watasema akili za mlevi, Madeleka afya mlevi, sasa kuna nini? Mwingine anasema ushakuwa chawa na wewe, acha kuomba madaraka kama nataka kustahili. Mwingine anasema alisema ni drama, naye awajibike. Mwingine anasema Rais Samia Suluhu Hassan, matukio ya kutisha na kikatili yanaendelea kuwa mwiba mchungu unaofanywa, yani ni viongozi na watu wenye kwenye serikali yako wanapaswa kuwa wa kwanza kuwakemea matukio haya kwa makini, kama ambavyo matukio yanatokea na kufuatilia kwa haraka. Demokrasia ni muhimu. Mwingine akasema kwamba agiza na kina Soka waachiwe, otherwise hakuna mapya hapa. Mwingine akasema kwamba hata Magufuli alivielekeza vyombo vya ulinzi vichunguze tukio la Lissu, lakini mpaka sasa vinachunguza tu. Mwingine anasema hii nchi sasa inaongozwa na vijana wa Twitter, likiamshwa dude tu serikali inatoka makabatini. Mwingine anasema hata kama ni la mwisho, nini fidia ya huyu marehemu? Hivi unafikiri hayo ndio malipo ya kifo? Watu wanawajibishwa, sio kwa matamko ya sheria. Mwingine anasema kwamba kwa hiyo sura tu unampigia mbuzi gitaa, huyu mama ni anapaswa kuweza kuona ni kwa namna gani anapambania haya masakata. Mwingine anasema hivyo vyombo vya uchunguzi ni vipi? Mwisho wa siku utatuambia hakuna ushirikiano. Mwingine anasema hakika iwe mwisho wa matukio haya ambayo yamekuwa yakiendelea kwa nchi ya Tanzania, hususan haya matukio ambayo ni ya kutekwa kwa watu wasiojulikana, anakuwa wanaumizwa kweli kweli. Mwingine akasema kwamba kuelekea uchaguzi tusubiri mengi, maana Soka na wenzake hawajapatikana. Mwingine anasema amesema Soka yuko wapi, au mpaka afe ndio ajitokeze tumuone akitupwa. Mwingine anasema rais kukemea tukio la mauaji mpaka apongezwe. Mwingine anasema mimi sitaki kuwa mnafiki, binafsi waliofanya hilo jambo ni watu wa nchi wa chini yake. Watu hao ndio wanaoweka kina Sativa, Soka, Komba, Mbise, Chaula. Mzee huyo kulingana na umri wake alishindwa kuvumilia mateso hayo na akafariki. Mwingine anasema inabidi nchi ilipofika awe kama mtangulizi wake, kama alivyosema kuwa alipigwa na JPM. Mwingine anasema kwamba kaka, hatuelewi wakati fulani pongezi hizo ni za mapema mno, hayo ni ya kunenwa na machawa wake, sio kwa levo yako. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa mengi sana huko mitandaoni, kila mmoja akiwa anatoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Ezekiel Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.